Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama?
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile sita kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
Alwatan, ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal, na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 90, zilikuwa asilimia 90, zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
Uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama?
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile sita kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
Alwatan, ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal, na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 90, zilikuwa asilimia 90, zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
Uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama?
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile sita kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
Alwatan, ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal, na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 50, 90, zilikuwa asilimia 90, zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
Uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile 6 kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
Alwatan, ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana, hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal. Na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 50, 90, zilikuwa asilimia 90. Zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile 6 kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
Alwatan, ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana, hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal. Na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 50, 90, zilikuwa asilimia 90. Zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile 6 kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
Alwatan, ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana, hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal. Na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 90, zilikuwa asilimia 90. Zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
Uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile 6 kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
ALWATAN ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana, hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal. Na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 90, zilikuwa asilimia 90. Zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile 6 kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
ALWATAN ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana, hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal. Na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 90, zilikuwa asilimia 90. Zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile 6 kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
ALWATAN ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black.
Nasema dai bwana, ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana, hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal, na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 90, zilikuwa asilimia 90, zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
Uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile 6 kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
Alwatan, ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija, hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana, ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana, hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal, na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 90, zilikuwa asilimia 90, zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
uwanja pia sio rafiki.
Tutakuta Shashaman Shalulile ameleta wata jezi.
Hii ndio maana ya namba 6 ya jezi ama
Ilikuwa tarehe 6 ndio leo. Kwenye ile 6 kodi ya kwanza tumeshafichua hii hapa hii. Kodi ya jezi. Kodi nyingine tukutane Agosti wapi? Agosti 9 pale Uwanja wa Uhuru kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Yanga Day.
Alwatan, ya baada ya kuposti jezi zenu, jezi ambayo imekuwa na komenti nyingi na tofauti ni jezi ya njano. Ni kama mapokezi yake watu hawajaielewa vizuri.
Sasa hiyo ndio sifa nilokuambia ya kwanza ya jezi za Yanga. Ukiona njano ukasema ngoja nijaribu akija, hii mbona ndo kali? Ukirudi kwenye njano unasema ah, bora ningebaki hapa. Mimi alionikuta sasa hivi si umeona nimekula black. Nasema dai bwana, ngoja nitafute tena nini ya kijani. Baada ya risala nyingine utanikuta na jezi ya njano. Yaani unachanganyikiwa, unapendeza sana, unapendeza sana, hali mzuri.
Siku zimebaki chache, ongea na wana Yanga. Tunafahamu kuelekea siku ya Mwananchi, leo ni tarehe 6, zimebaki siku 3 kuelekea tarehe 9 na zimebaki pia siku 3 za kuweza kununua jezi kuja kwenye tamasha kubwa la Mwananchi.
Bana, ndugu yangu mwananchi unanitazama hivi sasa, tiketi za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa 100,000 tayari zimekwisha isha. Hakuna tena tiketi za VIP. Tiketi za Royal zimebaki kama 15 hivi. Hii ni kutokana na takwimu tunazopata kutoka kwa wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi za Royal, na tiketi za mzunguko jana ilikuwa asilimia 90, zilikuwa asilimia 90, zinapanda sasa hivi, tiketi zimebaki chache sana. Jezi ndo hizi hapa tayari zimetoka. Watu ambao walikuwa wanauliza jezi zinatoka lini, tayari mtoko umekwisha toka. Ombi langu kwako mwananchi, tiketi zinakaribia kuisha. Kata leo tiketi, kata leo hii, kwa sababu Uwanja sio kama kwa Mkapa kipindi kile.
uwanja pia sio rafiki. Kutokea hapa makao makuu ya Yanga Jangwani, tukio kubwa ni uuzaji na uzinduzi wa jezi ya Young Africans msimu 2026-27. Niko na Alwatan mwana wa Kibanduka. Yeye amevaa nyeusi yenye nakshi ya goldi. Alwatan, kwema kaka?
Bwana, zaidi ya kwema, ukisikia niko zaidi ya jana, imara kama chuma, ndo namna ambavyo najisikia sasa hivi mara baada ya kuweka uzi hivi hivi. Hebu zoom kwanza, umeona kwenye kola hapa kuna rangi mbili eh? Umeona hapa eh? Kuna gold, kuna black, na hii ndio jezi ya Third Kit. Ndugu yangu hali mzuri, nikwambie katika vitu ama sifa kubwa za jezi za Young Africans huwa zinachanganya. Yaani kuna wakati shika baba, hii hata ukivuta baba ivute, ivute tena. Jezi za Young Africans zinachanganya. Ukivaa nyeusi ukaja ukaiona njano unasema da, eh bwana, hii njano mbona kali. Ukija ukakutana na kijani unasema da, hii ya kijani ndo kali. Ukivaa nyeusi kama unasema eh bwana, hii nyeusi ndo kali. Hiyo ndo sifa kubwa ya designer mpya wa Young Africans. Huu designer anatoka jiji linaitwa Paris. Hebu sema Paris.
Paris.
Sio Paris. Paris.
Paris.
Ufaransa hiyo ndugu yangu. Ufaransa ndiko ambapo anatoka designer wa jezi za Young Africans. Mimi ni waombe mashabiki na wadau na wapenzi wa Young Africans, huu ndio muda wa kukimbilia. Kama una ndoa, vaa jezi hii utapata ndoa. Kama ukuwa na pesa, una mvuto, vaa jezi ya Young Africans, inaleta mvuto, inamrudisha mpenzi aliyepotea. Wewe.